Kikundi cha wasomi kaunti ya Bungoma wameanzisha utafiti wa kuchunguza asili ya baadhi ya madhehebu ya kidini yenye utata katika eneo hilo. Hatua hiyo inachochewa na wasiwasi wa kulinda vizazi vijavyo kutokana na mafundisho yenye itikadi kali.
We are going to do research. Why are people coming up with so many religions? Not necessarily in Bungoma alone, but I will start with Bungoma. There was a time we had Dini ya Msambwa, which was started by Marehemu Elijah Wanameme. Then later on tukakuwa na Jehovah hapo Bokoli, alitoka Teremi lakini akakuja Teremi. Na saizi tuko na Yohana Mbatizaji na Ndolia, na tena tuko na Yesu wa Tongaren. Na sio wale peke yao, tuko na madini zingine kama Mlima Mtakatifu ambayo ilianzishwa na former catechist Terence, na kuna madini zimeanza. Tunataka kujua kiini cha watu kuanzisha hizi madini ni nini. If we know the cause why people are starting several religions, that's when we can enact a law to control them. Yeah, you can enact a law without knowing the cause. But now that we are specialists in that field, the first thing is to know the cause.
I'm going to use this knowledge and skills to do resource mobilization to enable me carry on fundraising to help the girl child, the initiative that we do as sisters, the religious sisters in Kenya, and also to do economic empowerment of the women, especially those who are vulnerable and marginalized. And this achievement is not only for us here, and it's going to help us to change our community, to change our society in the knowledge that we have received, so that we continue encouraging on education in our communities where we come from.